Moja ya eneo ambalo linawashinda Wakristo wengi ni unafiki wa kuigiza maisha ya rohoni. Wakati mwingine wanaigiza kama wanampenda Mungu sana, lakini kumbe ni wanafiki, hata Mungu mwenyewe hawamjui vizuri. Kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari ule wa 20 ni namna huyu Yakobo ambapo aliamua kuufunua moyo wake halisi na imani yake halisi kwa Mungu ili kusudi Mungu amuonekanie kama alivyo na ili imani yake iweze kukua. Wewe unajijua kwamba imani yako bado ni changa, lakini ukienda kwenye maombi mbele za Mungu hau explain vitu ambavyo vitamprove Mungu kwamba ni halisi kwako. Unajifanya unazunguka zunguka, yani hauko direct kwa Mungu. Hicho ndicho kinachokuponza mpaka leo imani yako iko chini, na hata Mungu akikutendea muujiza haujui kama ni Mungu aliyefanya muujiza kwako. Sasa naomba nisome hili andiko afu nikwambie kwa nini nimesema hivi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo atakuwa Bwana wangu, atakuwa Bwana, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Sijui kama unasikiliza hii statement ya Yakobo. Na kwa taarifa yako, kati ya watumishi ambao wamekutana na Mungu, wame experience miujiza mikubwa ya kimungu, mojawapo ni huyu Yakobo. Narudia tena usikilize maneno ambayo Yakobo anayaweka nadhiri kwa Mungu. Anasema hivi: Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile, na kunipa nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Alafu mstari wa 22, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hii ni nadhiri ngumu sana ambayo Yakobo anaiweka. Kumbuka kwamba Yakobo kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu kumtafuta Mungu, kutafuta kushinda kila eneo kwa nguvu, kustruggle sana, mojawapo ni Yakobo. Yakobo hakuwa mtu mzembe mzembe kama sisi tulivyo. Yakobo hakuwa mtu mzembe mzembe kama wewe. Ni mtu ambaye alikuwa anataka kama Mungu ni halisi, basi awe halisi kweli kwake. Yakobo ndio mtu aliyepigana na malaika. Na yani Yakobo ni mtu fulani ambaye alikuwa yuko very sensitive na ana struggle kuhakikisha kwamba anatoka na kilicho cha kwake. That's the lifestyle of Jacob. Sasa wewe wa leo, mimi wa leo, ambao tunaigiza as if tuna Mungu, ambaye unaigiza kama una Mungu, wakati kuna vitu haviko real kwako. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua kwamba kuna vitu havijamanifest kwako, lakini uko kwenye mkumbo tu as if kwamba wewe unamwabudu Mungu, lakini unajua kuna vitu haviko real kwako. Nataka nikwambie siku ya leo, ebu kuwa jasiri. Ingia kwenye maombi magumu, muombe Mungu ajidhihirishe kama alivyo kwako. Na hii sio dhambi kuweka vigezo kwamba Mungu kupitia kigezo 1 2 3 kinaweza kikanifanya nikakuamini vizuri zaidi. Just put those, alafu Mungu ajidhihirishe kwako, uone kama hautapanda viwango vya kiroho. Wakati mwingine tumekuwa watoto kwenye eneo la kiroho, hatujakuwa kiroho kwa sababu hatucommunicate kiutu uzima na Mungu. Tuna communicate kama watoto, yani we do not communicate the reality. Hatucommunicate uhalisia kwa Mungu, tuna communicate, tuna pretend. You are praying, Mungu, najua unaweza mambo yote. Haya, yani maombi yako yamekuwa yana utoto utoto mwingi. You don't speak the reality. Unaongea vitu ambavyo hata Mungu akikusikiliza anakuta unaongea nonsense. Nataka nikwambie, hebu badilisha style yako ya uombaji. Pray the maturity, pray the matured prayers. Maombi yaliyokuwa matured ambayo yanamdhihirisha Mungu. Yaani akikujibu hilo ombi moja, unasema hakika huyu ni Mungu, kwa sababu uliweka vigezo kwamba 1 2 3 4 according to the God's standards. Na at the end of the day Mungu atamanifest kwako na atajidhihirisha kwa ukubwa zaidi katika maisha yako. Imagine Yakobo anaweka vigezo hivi, alafu anaweka na nadhiri yake ya kumtumikia Mungu. Kama Mungu atamfanyia 1 2 3, atamfanya Mungu, yani manake Mungu atakuwa ndio Mungu wake. Yani mimi nitakuamini wewe kama ukinifanyia 1 2 3. Lakini ni kweli wakati mwingine kutokuamini ni dhambi, ni kweli kabisa. Lakini kuweka vigezo vitakavyofanya imani yako iongezeke kwa Mungu sio dhambi. Do it. Sasa nikupe maeneo machache, mifano michache ya watu ambao walifanya kitu kama hiki.
Unakumbuka yule mjakazi wa Ibrahim alipokuwa anaenda kumtafutia Isaka mke, alipofika kule akamwomba Mungu kwamba mwanamke atakayekuja akamnywesha maji yeye akanywesha na ngamia wake, ndio iwe kigezo kwamba Mungu amemchagua awe mke wa Isaka. I think you remember that. Tumesoma ile kwenye kitabu cha Mwanzo kama sikosei 25, tumesoma ile statement. Haya, huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Gideoni mwenyewe. Aliweka na yeye vigezo vyake. Lakini watatu ni huyu jamaa unayemuona hapa, huyu ambaye ni Yakobo mwenyewe. Akaweka vigezo vyake kwamba Mungu akimpatia tena Yakobo aliweka vigezo vya kawaida kabisa ambavyo hata wewe unaweza ukaviweka. Ukasema mimi Mungu nitajua kama wewe ni baba yangu kweli, kama ukinipa chakula, ukinipa maji nile, ukinipa nini nini, ukinipa nguo nivae, na nitakuabudu. Vigezo vya kawaida kabisa ambavyo baba yoyote anatakiwa kumfanyia mtoto wake. Guess what? Mungu alimtendea kama alivyoomba na imani ya Yakobo ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaboost imani yako ikawa kubwa zaidi kwa kuweka vigezo. Unaweza ukaweka vigezo kwenye eneo la kutafuta mke au mume. Ukasema Mungu, nimehangaika sana kutafuta mchumba, nimechoka. Sasa nataka mtu mwenye vigezo 1, 2, 3, 4, 5 katika jina la Yesu. Nikimpata mtu huyu nitajua Mungu ndio umenipatia. Maadamu haujatoka kwenye mpango wa mapenzi ya Mungu, I tell you, Mungu lazima atamanifest kwako na utaona matokeo ya kile kitu ambacho umemwomba Mungu. Nataka nikupe mfano mwingine wa mtu ambaye aliweka vigezo. Kuna mtu anaitwa Petro. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, Petro akasema, Yesu, ikiwa ni wewe niruhusu na mimi nije. Nitembee juu ya maji kama wewe nikufuate huko uliko. Imagine Petro anatake riski. Yesu akasema njoo, kwa sababu anajua yeye ni kweli ni yeye. Akasema njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kutembea juu ya maji, lakini akaanza hatua ya kwanza, ya pili akaweza, ya tatu akaweza. But after sometimes akaanza kuzama. Alipoanza kuona hofu akaanza kuzama. Mungu akamsaidia, akamshika mkono. Lakini alitoka na fundisho kwamba kumbe God can answer, kumbe Mungu ni halisi. God is real, he can do beyond our expectations. Lakini kuna mwingine ni Tomaso. Sio dhambi kuwa kama Tomaso, sio dhambi, kwa sababu wewe kuna vitu waga vinafanyika alafu unakuta imani yako bado haiko genuine, imani yako bado ina ukakasi mwingi, ina ukungu mwingi, haijanyoka. Unaweza ukawa Tomaso ili kusudi Mungu ajidhihirishe kwako, uone kwa macho. Kama imani yako bado ni ndogo, njia mojawapo ya kukuza imani yako ni kuwa kama Tomaso. Pamoja na kwamba tunamlaumu Tomaso kwamba yani ilikuwaje mpaka hakuamini kwamba yule ni Yesu mpaka alivyogusa vidonda. Nataka nikwambie ukweli, ni kweli Tomaso hakuwa anaamini kwamba ni Yesu mpaka alipogusa makovu. Lakini alipogusa makovu imani yake ilikuwa sana ukilinganisha na ile hali ya kutokuamini aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Kwa hiyo ni sio dhambi kuweka vigezo na kumwomba Mungu, lakini maadamu unaomba katika mpango wa Mungu, kumwomba Mungu akusaidie, kumwomba Mungu akupe vigezo, yani kuomba vigezo fulani vitimie ili kusudi uweze kudhihirisha kwamba ni kweli Mungu amesema na wewe. Ni namna ya kuweza kujithibitishia kwamba Mungu yuko upande wako, lakini neno la Mungu liwe ndio main baseline ambayo itakusaidia wewe kuweza kuthibitisha kwamba kinachofanyika ni mpango wa Mungu. My message, kuwa wewe halisi. Usijifiche kwenye mgongo wa watu wengine wanaomwabudu Mungu. Mweleze Mungu kama una madhaifu, mweleze Mungu madhaifu yako kama yalivyo. Mwambie Mungu matatizo yako kama yalivyo. Mwambie, yani kama kuna kisehemu kinakushinda, you just go to God and be real, be you. Mwambie kwamba Mungu, yani mwenzako, kuna eneo 1, 2, 3, 4, 5 linanishinda. Kila nikijaribu kutumia nguvu kwa namna gani kwenye eneo hili mimi nashindwa, na kama hutanisaidia Mungu hata mimi siwezi. Naomba wewe Mungu unisaidie. Be real and God will help you. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kuwa halisi. Be real. Ishi maisha ya wana halisi. Usiishi maisha ya kupretend na kuigiza. And God will bless you in the mighty name of Jesus. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.